Ya Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Yohane. Katika karamu ya mwisho Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama Baba alivyonipenda nami nimewapenda ninyi. Kaeni katika mapendo yangu. Mkishika amri zangu mtakaa katika mapendo yangu, vile kama mimi nilivyoshika amri za Babangu na kukaa katika mapendo yake. Nimewaambia hayo, furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu iwe kamili. Hii ndiyo amri yangu, mupendane kama nilivyowapenda ninyi. Mtu hawezi kuwa na mapendo makubwa zaidi kuliko kutoa uzima wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninavyowaamuru. Ninyi siwaiti tena watumishi, kwa maana mtumishi hajui bwana wake anafanya nini. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa sababu nimewajulisha yote niliyoyasikia kwa Babangu. Si nyinyi mlionichagua mimi, ila ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nimewaweka ninyi muende mkazae matunda, nayo matunda yenu yakae, ili lolote mtakalomuomba Baba kwa jina langu awape ninyi. Haya nawaamuru ninyi mupendane. Tushangilie neno la Bwana.
Ndugu wapenzi, neno la Mungu la leo lina utamu wa pekee. Kama vile tumefuata masomo yote matatu yanatufumbulia mapendo makubwa ya Mungu. Katika somo la kwanza tumesikia namna gani Kornelio na jamaa yake waliokuwa wapagani wanaonja mapendo ya Mungu. Kwanza wanampokea Petro bila kustahili, halafu wanapokea Roho Mtakatifu aliye Mungu kweli, na baadaye wanabatizwa, wanazaliwa upya, yote bila malipo yoyote kwa ajili ya mapendo makubwa. Mapendo hayo hayana mipaka. Mapendo hayo hayana ubaguzi. Ni ile mapendo ambayo hata leo inaendelea kuonesha ya kuwa Mungu anatenda ndani ya maisha yetu bila mastahili yetu. Katika somo la pili, Yohane Mtume anatufundisha ya kwamba Mungu ni mapendo. Kwa Yohane Mtume, jina lingine la Mungu ni mapendo. Mungu hapendi kwa maneno tu bali kwa matendo pia. Alimtuma mwana wake wa pekee ili tupate uzima kwa njia yake. Ni mapendo makubwa ya Mungu ambayo yametufanya sisi wote tuwe wa Kristo. Kila mtu katika hadithi ya maisha yake amepata neema hiyo ya kubatizwa, kusabitishwa, na mara nyingi tunampokea Yesu Kristo katika mwili na damu yake bila kustahili. Uzima wetu wa sasa hata uzima wa milele ni alama ya mapendo ya Mungu. Katika Injili, wakati wa karamu ya mwisho, Yesu anawapa wafuasi wake amri mpya. Anawaambia, mupendane kama nilivyowapenda ninyi. Kupitia masomo haya matatu, ndugu wapenzi, tunaweza kusema kwamba kitambulisho cha kweli cha Mkristo ni mapendo. Bila mapendo, Mkristo hawezi kuwa Mkristo wa kweli. Ni kama tungesema jina la pili la kila Mkristo ni mapendo. Ndugu wapenzi, mgeukie mwenzako, umwambie hata kama sijue jina lako, naamini ya kuwa tangu leo unaitwa Mapendo. Mwambie mwenzako, hata kama sijue jina lako, tangu leo naamini ya kuwa unaitwa nani? Mapendo. Sasa kila mtu akitoka hapa achukue jina lile la kusema mimi ni Mapendo. Na si mapendo ya maneno pekee, bali matendo yetu ndiyo yanaonyesha kwamba sisi kweli ni mapendo. Ndiyo maana kwa mwisho Yesu anasema, na waamuru mupendane na mapendo yenu yazae matunda. Wakristo wapenzi, siku ya Mungu hii ya sita ya Pasaka, wote tuangalie mapendo yetu yanasimama namna gani. Kwanza tumshukuru Mungu kwa mapendo yake yasiyo na mipaka. Yeye ndiye aliyetupenda wa kwanza, akatuumba kwa sura yake. Halafu akamtuma mwana wake wa pekee atukomboe. Naye mwana wake akatufia msalabani, na mbele ya kupanda kwake mbinguni akatuachia Roho Mtakatifu. Hii inatuonesha ya kuwa historia yetu ya wokovu ni alama ya mapendo ya Mungu kwetu. Lakini pia maisha yetu ya kawaida, kuzaliwa kwetu ni mapendo ya Mungu. Kukomaa kwetu, tunakuwa watu wakubwa, ni kwa ajili ya mapendo ya Mungu, kwa sababu wengine walizaliwa lakini hawakupata namna ya kuishi mpaka leo. Kuwa na afya ni alama ya mapendo ya Mungu, kwa sababu kuna wale ambao hata sasa wanalazwa hospitalini, wengine wamekuwa vilema, hawawezi kuwa na afya nzuri kama sisi leo. Ni alama ya mapendo ya Mungu. Lakini pia kuwa na wito, kumpata bibi kwa wale walio na unyumba, kumpata mke, kuwapata watoto, pia ni alama ya nani? Ya mapendo ya Mungu. Kwangu mimi na Padri Honore, kuwa padri ni pia alama ya mapendo ya Mungu. Kuwa mtawa ni alama ya mapendo ya Mungu. Kwa hiyo tunasikia ya kuwa hapa kwetu na kuwa fasi ingine ni alama ya mapendo ya Mungu. Kwa kweli maisha yetu ya sasa na maisha yetu yatakayokuja, maisha ya milele, ni alama ya mapendo ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mapendo. Walipomuuliza Mtakatifu Augustino kwamba aseme kwa neno moja mafundisho yote aliyopana, yeye alisema upende na ufanye yote unayotaka. Lakini akaongeza akasema, kwa sababu mapendo kwa yule anayependa kweli kikamilifu hawezi kukosa ama kufanya dhambi. Kuwa Mkristu wa ndugu wapenzi Ni mapendo ya Mungu. Nasi kuwa Mkristo tunapaswa kuzaa matunda yale ya mapendo ya Mungu. Ndiyo maana Yesu Kristo anasema nawapa amri mpya. Ni kusema kuna zingine amri ambazo tunapewa, amri 10 tunazo, na mmoja kwa waandishi wa sheria alimjongea Yesu akamwambia, utuambie amri kubwa kuliko zote. Yesu akamwambia, umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu yako yote na kwa nafsi yako yote, na umpende jirani yako kama unavyojipenda. Kuzaa matunda ya mapendo ni kumpenda Mungu. Na tutampenda Mungu namna gani? Tukipenda neno lake, kulisikiliza vizuri. Siku nyingine tulisema kila mtu anataka kununua simu ya bei kali, lakini wachache sana ndio wanapenda kununua Biblia. Na Biblia ni bei chini kuliko simu, si ndio? Tukiwa na neno la Mungu ndani ya maisha yetu, tunakuwa na mwangaza ndani ya giza ya ulimwengu huu. Kupenda sala, ibada ya misa, kupenda kuabudu, kupenda sala ya pekee, kusoma vitabu vitakatifu, ile inaonesha kwamba tunampenda Mungu. Lakini pia kuwa shahidi wa mapendo yale, kwa kuwa Mungu anapitia sura ya mtu. Hivi Yesu akisema umpende jirani yako kama vile unavyojipenda, ni kutuambia ya kuwa Mungu anatembea pamoja nasi kupitia jirani yetu. Basi ndugu wapenzi, leo siku ya Mungu ya sita ya Pasaka, tumombe Mungu aongeze ndani ya moyo yetu mapendo yake, na mapendo yale yakomae siku kwa siku kupitia matendo yetu kama Wakristo. Nawatakia wote siku ya Mungu njema. Na sasa tutasimama kwa kuungama imani yetu.